Okay, wapendwa, tutaanza kujifunza shati letu la kola moja ambapo vipimo vyetu bega ni 18, kifua ni inchi 39, urefu ni 29 na mkono wetu urefu ni 24 kwa upana wa inchi 8. Tutaanza kwa kupima urefu wetu ambao ni 29, tutaweka alama penye 29, tuongeza na balance inchi 1. Kumbuka hii sio inchi ya kushonea. Na baada ya hapo tutapima upana wetu ambapo upana ni 39, kwa hiyo ukigawa kwa 4 unapata 9 na robo tatu. Tutaweka alama, tutaongeza na inchi 2 za kushonea, kisha tutanyosha mstari wetu. Na baada ya hapo tutakikata kipande chetu hiki cha mbele. Basi tutakunja tena mara mbili ili tuweze kukata kipande chetu cha nyuma, ambapo tukishakunja mara mbili namna hii tutachukua kipande chetu cha mbele tutakiweka hapa ili tuweze kupata upana wetu. Na baada ya hapo ikumbukwe kipande cha nyuma huwa ni kirefu, kwa tutaongeza inchi 4, na hizo inchi 4 inchi 2 ni za kushonea kipande cha mbele na inchi 2 za kushonea kipande cha nyuma. Basi tutakata pia kipande chetu hiki cha nyuma. Basi wapendwa, hivi ndio vipande vyetu viwili. Hiki kifupi ni kipande cha mbele na hiki kirefu ni kipande cha nyuma. Basi tutavipanga vizuri kama ambavyo niko napanga hapa. Basi tutapima inchi 2 huko sehemu ya bega, na baada hapo tutaunganisha kuja sehemu ya shingo. Tutaikata hii sehemu. Baada ya hapo tutakivuta kipande chetu cha juu kilingane na cha chini kwa chini, na baada ya hapo cha chini tutakikunja kikutane na cha mbele, ambapo tutapishanisha kwa nusu inchi. Hiyo nusu inchi itatumika kwa ajili ya kushonea. Lakini pia kumbuka shingo yetu ni 15, kwa hiyo tutaweka upana wa inchi 2.5, tutashusha inchi 4, na baada ya hapo tutatengeneza duara yetu, na baada ya kutengeneza duara tutapima tuone tuko tuna ngapi. Hapa tumepima tuko tuna 8 ambayo ni sawa na 16, kwa hiyo sio mbaya kwa sababu juu pia kutakuwa kuna kola. Basi tutakata, na tutapokuwa tunakata tunakata kwa juu tu, si mpaka chini. Pia usisahau kunyosha hii sehemu. Basi baada ya hapa tutakwenda kupima bega yetu na kwapi. Kumbuka bega yetu ni 18, kwa hiyo ni sawa na 9. Tutapima 9 yetu ilipo, tutaongeza na nusu inchi ya kushonea. Na baada ya hapo tutaishusha 9 kwa ajili ya kwapa, iko hapa, tutaipima, na kwa huku tutapima 9.5 inapoishia ili tuweze kunyosha mstari wetu wa kwapa. Baada ya hapo tutatengeneza duara ya kwapa letu namna hii. Tutapima kuja sehemu yetu ya tumbo, ingawa sio muhimu, kwenye 15, na baada ya hapo tutashape kidogo, tutaingia kwa ndani kama robo tatu, na baada ya hapo tutanyosha kuja sehemu ya hips. Tutakata. Baada ya hapo tutanyosha vizuri kitambaa chetu ili kiweze kunyooka. Baada ya hapo tutatoa kipande chetu cha juu, tutabaki na kipande chetu cha chini ili tuweze kukatia geuzio lake. Okay, hapa kwa kipande chetu cha nyuma tumeshuka kama inchi 7, tunakwenda kukikata hichi kipande cha juu. Baada ya hapo tutakwenda kukunja kipande kingine, tukikunja mara mbili, kisha tutachukua hichi kipande chetu cha nyuma ambacho tumekikata, tutakika kwa juu na tutakwenda kukata tukifuata kama kilivyo. Baada ya hapo wapenzi, tutakwenda kuchukua kipande chetu cha nyuma, tutakiweka kwa namna hii, alafu tutachukua hivi vipande vyetu ambavyo tumemaliza kukikata. Hiki cha kwanza tutakiweka hapa ni kwa nje, na hiki kipande chetu cha mbele ni huku kwa nje. Kwa hiyo kingine tutakiweka kwa juu, na baada ya hapo tutakwenda kushona kwa juu. Basi wapenda, kama mnavyoona hichi kipande chetu cha nyuma tumeshakiunga kama nilivyowaambia. Basi tutakwenda kukazia kwa juu. Tukishakazia kwa juu na huku sehemu ya bega tutakwenda kuikazia, na baada ya hapo tutakiweka pembeni. Basi wapenda, tutachukua kipande chetu cha mbele, tutakwenda kupima kwa hapa mbele tunataka urefu wa ngapi. Kwa mfano tunataka urefu wa inchi 10, na baada hapo tutachukua kipande chetu cheusi ambacho tunakwenda kuchanganyia, tutakwenda kupima urefu wa inchi 11 hapa na upana wa inchi 1.5. Basi tutakikata. Tutakinyosha hichi kipande chetu kwa pembeni kama nusu inchi hivi. Tutakwenda kuweka hapa hii sehemu katikati, yani tutashona mpaka kwenye hiyo 10 ambapo tunataka kiishie mpaka hii sehemu. Okay, hapana, kama mnavyoona nimeshashona. Kinachofuata hapa tutakwenda kupakata hii sehemu. Tumepima kama inchi 8. Kisha baada ya kufika mwishoni tutakata kama V ambavyo niko nakata hapa. Kwa hiyo wapendwa, kama mnavyoona hapa hichi kipande chetu tutakwenda kukikunja namna hii kama ambavyo niko naonyesha, kisha tutakwenda kushona kwa hapa juu. Kama mnavyoona wapendwa, tumeshashona hii sehemu na pia tumekata kipande chetu hiki chenye urefu wa inchi 17 na upana wa inchi 4 ambacho tutakwenda kukibandika kwenye shati letu. Basi tutashona kama ifuatavyo, tutaweka hii sehemu, tutashona mpaka hapa.
Kama mnavyoona wapendwa, tumeshona mpaka hii sehemu. Kwa hiyo hii sehemu tutakwenda kuikata kidogo kama V. Basi tutageuza kwa nje shati letu na tutakwenda kukunja namna hii, ambapo tutakwenda kushona mpaka mwisho. Ukishafika mwisho utakikunja kidogo, utapinda, utashona tena mpaka hapa, na baada ya hapo utakazia. Kama mnavyoona wapendwa, tumeshashona hii sehemu na tumekazia, kwa hiyo iko inaonekana namna hii. Kifuatacho hapa tutakwenda kuinyosha vizuri. Basi wapendwa, kama mnavyoona sehemu ya shingo tumeshaishona vizuri kabisa, na upande wa pili tumeweka ufito kama unavyoonekana. Kama una shida hapa, comment hapo chini, nitatumia linki jinsi ya kutengeneza huo ufito. Na baada ya hapo tutakwenda kuunga na kipande chetu cha nyuma, tutaunga sehemu ya bega. Basi wapendwa, tumeshaunga sehemu ya bega kama ambavyo mko mnaona hapa, na kifuatacho tutakwenda kuipima hii sehemu ya shingo tuone tuna ngapi. Hapa tuko tuna 8.5. Kama tuko tuna 8.5, tutakwenda kuanza kutengeneza kola yetu. Hii ni stifu ambapo tutakwenda kunyosha kwanza mstari ulionyooka, na baada ya hapo tutaipima 8.5 yetu inapoishia, na tutaongeza nusu inchi ya kushonea. Na kwenye hii inchi 9 tutapanda juu kama nusu inchi, tutatengeneza kiduara kwa sababu shingo ya mtu sio kwamba imenyooka, imepinda kidogo. Baada ya hapo utaamua mwenyewe unataka kola yako iwe na urefu wa inchi ngapi. Kwa mfano hii kola yetu tutakwenda kuweka urefu wa inchi 1.25, basi tutakwenda kupima inchi 1.25 mpaka mwisho. Tutanyosha mstari kupita kwenye inchi 1.25 ambayo tumeipima, na baada hapo tutanyosha mstari wetu kuunganisha. Na baada ya hapo kola sio kwamba inasimama tu, tutakwenda kutengeneza kaduara kadogo.
Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza kiduara.
Kwa hiyo hichi kikona tulichoingia, ngoja tukipime tukione. Tumeingia kama robo tatu. Baada ya hapo tutakwenda kukata kola yetu kama hivi. Kwa hiyo kifuatacho hapa tutakwenda kukata kwenye kitambaa. Tutakunja mara 4 kitambaa chetu kwa sababu tunataka tutoe vipande viwili, na kola yetu iko imekunjwa mara 2, na baada ya hapo tutaweka alama kola yetu kisha tutakata. Basi tumeshakata, tutachukua kipande chetu kimoja, tutakwenda kugundisha na stifu ambayo tumetumia kukata. Basi tumegundisha na stifu kipande chetu kimoja, tutakwenda kukiunga na kipande cha pili. Kumbuka tumeachia nusu inchi ya kushonea huku pembeni, kwa tutatoka na nusu inchi, tutakuja tushone huku juu mpaka mwisho. Baada ya kushona nitapunguza hizi pembe ili zisisumbue wakati wa kuzifungua, kisha tutakifungua kwa nje.
Wapendwa, kama mnavyoona
Baada ya kufungua tumekazia upande ule ambao hauko na stiff kama ambavyo mko mnaona hapa.
kazia
Basi tutakwenda kunyosha.
kwa hiyo tutakwenda kunyoosha
Baada ya kunyosha tutachukua shati letu ambalo ni hili hapa ili tuweze kuiwekea kola.
huku palikokakamaa kwenye stiff ndo patakapokuwa nje, na huku ambako hakuna stiff kutakuwa kwa ndani. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kushona namna hii. Utashona hapa, naona utashona hivi, utashona, utazunguka kote.
Basi wapenda, kama mnavyoona kola yetu imesimama vizuri kabisa, inapendeza. Hatua inayofuata tutakwenda kukata mkono na tuweze kupachika sehemu ya kwapa. Kwa hiyo tutalinganisha kwapa letu tuweze kuweka alama katikati, na baada ya hapo tutapima na tuko tuna 10. Basi tutakwenda kukata mkono wetu wenye kwapa ya upana wa 10.
Basi tumekata mikono yetu. Hii ni mikono mirefu kama ambavyo tunakata tu mikono ya kawaida, nadhani nishafundisha. Kwa hiyo tumeweka alama hii sehemu kutoka hapa hadi hapa ni inchi 4, ule upande wa upande wa kulia, na tumekata vipande vidogo vidogo kama mnavyoviona viwili hivi, viko vina urefu wa inchi 5, na hapa tumepanda kwa inchi 4. Kwa hiyo kitakachofanyika hiki tutakiweka hapa, tutashona mpaka hapa kwenye inchi 4, na kipande cha pili cha mkono tutafanya hivyo. Tumefanya kama nilivyowaelekeza. Kwa hiyo nitakwenda kuikata hii sehemu mpaka hapa, nitafanya hivi. Baada ya kufanya hivyo, kifuatacho nitakwenda kukunja kakunjo kadogo namna hii, halafu nitakunjia huku kwa ndani, nitaishona hii sehemu mpaka hapa, ambapo nikishona patatokea kama hii sehemu. Baada ya kushona hii sehemu, tutachukua hichi kipande kingine. Hichi tumekata ni kipande chenye urefu wa inchi 7 na upana wa inchi 4. Kwa utakwenda ukishona kwa hapa, utashona mpaka hii sehemu. Ukishashona mpaka hii sehemu, utakakata kama tulivyokata pale. Baada ya kushona hivyo, utakunja hivi, utakuja ushone kwa hapa juu, utakazia kwa hapa juu, alafu itakuwa kama hivi tulivyoshona hapa, sawa? Kwa hiyo utashona, utafikia hii sehemu, utakakunja kwa ndani, utatengeneza hiki kibox.
Nishafundisha jinsi ya kushona hii sehemu kwa shati lililopita ambayo ni seneta. Kwa hiyo tutakwenda kufanya hivyo. Baada ya hapo sasa unaweza ukalipigia huku linda lako utapiga hii sehemu, sawa? Hii sehemu utapiga linda moja au mawili, na baada ya hapo utakwenda kushona hii sehemu, utaishia maeneo fulani na upande pia utafanya hivyo. Na wakati huo huo kwa tumekata vipande vyetu hivi vina urefu wa inchi 9 na upana wa inchi 7. Kwa hiyo viko viwili, tutakwenda kukunja hapa katikati ili tuweze kujua katikati ni wapi, tutapanyosha. Baada ya kujua katikati, tutachukua stiff yetu. Kwa mfano chini cha kwanza utaangalia ndani, huku ni ndani, kisha utagundisha stiff mpaka hapa katikati. Usigundishe chote, utaishia hapa kati namna hii. Kwa hiyo na hapa pia utakwenda kupakunja kidogo, na huku utapakunja. Kwa hiyo baada ya hapo, sehemu ya mkono, kwa mfano huu mkono wetu huu ndio utakuwa tumeshautengenezea linda, tumeunga na huku pembeni. Utashika sehemu kama hii hapa, hii utashika hivi. Ukishashika hivi, utashika hichi kipande chako huku kwa mbele utachia kama nusu inchi, kisha utashona, utazungusha mzunguko wote. Nimepata hatua ambazo niliwaelezea. Ngoja tufungue shati letu mlione. Hili ndo shati letu linaonekana namna hii. Kwa hiyo huku ni nje kama hivi, na huku ni sehemu ya mkono. Unaona mkono ulivyokaa vizuri, unapendeza. Kwa hiyo hapa tutakwenda tu kuweka vifungo namna hii, nyoshe shati letu, na kwa huku chini tumepinda shati letu na shati letu limekamilika.